Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili ni katika hiyo sasa ni kuwaza mambo makubwa na kuanza kidogo kidogo. Kama unataka kufanikiwa, lazima uwaze mambo makubwa, lakini unaanza kidogo kidogo. Yaani unawaza kujenga gorofa, labda unawaza kufika labda mpaka PhD, lakini hauwezi kufika PhD kama hujaanza na nursery. Lazima uanze kidogo. Kama unawaza biashara kubwa, lakini biashara inaanza kidogo kidogo. Kwa hiyo hivyo utaweza kufanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni kanuni nyingine, kwamba unawaza mambo makubwa lakini unaanza kidogo kidogo. Mwambie mwenzako, waza mambo makubwa, unaanza kidogo kidogo. Haleluya. Mtu mwenye busara alisema, hiyo unafikiri vitu vidogo au vikubwa, yote ni kufikiri. Hivyo ni afadhali ukafikiri vitu vikubwa. Kwa hiyo kama unafikiri vidogo au ukafikiri vikubwa, bado wote mnafikiri. Kwa hiyo ni afadhali ufikiri mambo nini makubwa, kwa sababu ufikiri kidogo unafikiri, ufikiri sana unafikiri. Leo mimi nikawa nawaza, watu wengi wanaogopa kufa, si ndivyo? Sasa uogope kufa, usiogope kufa, utakufa. Haleluya, tuko pamoja? Kwa hiyo haijalishi unaogopa au uogopi, yaani kifo kiko pale pale. Ndivyo ambavyo ilivyo, kwamba ukiwaza makubwa au ukiwaza madogo unawaza, lakini bora uwaze mambo makubwa. Na wewe ambaye ni kijana unanisikiliza mahali hapa, hii ni ichukue, kwa sababu unapowaza yale mawazo baadaye ndio pia yanafanya nini, yanatokea. Hauwezi ukaja baadaye ukafanya chochote kama hujakiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu mmoja anaitwa Geoffrey A. Namba, katika kitabu chake Kichwa cha Dhahabu anaelezea kazi ya fikra na mawazo ya binadamu. Mmoja anasema fikra na mawazo ya binadamu hutengeneza utu na muonekano wa binadamu. Fikra na mawazo ya binadamu hutengeneza utu na muonekano wa binadamu. Ndio maana hii inaendana na ile katika Mithali 37 mstari wa 27:3 ambapo anasema kwamba aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo muonekano wako utatokana na fikra zako. Muonekano wako na utu wako utatokana na yale unayofikiri. Kwa hiyo kama unafikiri mambo ya ajabu ajabu ndivyo ambavyo utapokuwa. Lakini namwambia sasa, fikra na mawazo huleta raha na furaha. Halo? Sema fikra huleta raha na furaha. Yaani kufikiri tu, sio kwamba unapowaza tu kwamba nitajenga ghorofa, unapowaza tu nitaendesha gari langu, unapowaza tu kama nitakuwa mahali fulani, unapowaza nitakuwa na mamilioni. Kwa hiyo unaanza kufurahi kabla hujafanya nini? Yaani katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama uwazi hayo mambo, ndio maana unapowaza shida, nataka ujiangalie leo peke yako. Watu wengi najua kwa sababu ya maisha magumu wanayopitia, kila kitu unachokiwaza ni madeni, baba mwenye nyumba, ada ya shule, utakula nini, mkwepaji yule anayekudai, ndio mawazo ambayo unafanya nini, unayowaza. Kwa hiyo yale yanakuletea, ndio wanasema kwenye nchi za third world country, nchi za ya tatu, dunia ya tatu, watu wengi hawana furaha. Kwa nini? Wanawaza nini? Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo fikra huleta furaha. Kwa hiyo kama una fikra ambazo ni chanya, utakuwa na furaha. Unapokuwa na fikra ambazo ni hasi, maisha yako na yenyewe yatakuwa hayana furaha, ni ya huzuni tu wakati wote. Lakini fikra na mawazo hujenga maisha ya binadamu. Kwa hiyo unapokuwa na fikra na mawazo yanasababisha ujenge maisha ya binadamu. Kwa hiyo maisha ya binadamu yanajengwa kwa fikra ambazo ulizonazo. Lakini namba nne, fikra huweza kuendesha dunia. Fikra huendesha dunia. Na tano nasema fikra na mawazo ndiyo sababu ya kila kitu kilichotengenezwa duniani. Fikra na mawazo ndiyo sababu ya kila kitu. Kuna mtu aliwaza habari ya ndege kwamba kwa nini ndege wa angani wanaruka, hatuwezi tukafanya kitu watu wakaruka. Na mbona si vizuri kwamba wakatengeneza. Wengine walipokuwa wanaona wanatembea miguu minne wakatengeneza kwamba hatuwezi tukatengeneza kitu kama hivi kikatupeleka mahali. Waliwaza wakatengeneza. Sasa wewe unawaza nini? Naomba mshike mwenzako sikio. Mwambie tangu asubuhi mpaka jioni unawaza kitu gani? Na mshike sikio, mshike sikio, nasema mshike sikio. Wewe tangu asubuhi, mshike sikio yule pale hajashikwa sikio na mtu. Tangu asubuhi unawaza nini?
Kwa mwezi, kwa mwaka. Kwa hiyo mawazo ndiyo yanayotengeneza. Kuna wakati nikafikiria hivi, nikasema kwamba sijui nianze nitafute mawazo afu nitafute matajiri niwauzie yale mawazo yangu. Bwana asifiwe sana. Nikawaza yani nitengeneze niwe na mawazo alafu yale mawazo nitafute matajiri niwauzie. Nikiwa nafikiria hivyo, akatokea mtu mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu. Wangapi wanamfahamu? Alianza kununua mawazo ya watu. Wangapi wanamfahamu? Ni marehemu sasa hivi. Lakini anaanza kununua nini? Asa andika mawazo, alafu yale mawazo anayapitia, alafu mnapewa nini? Mtaji. Wangapi walimsikia huyo mtu? Haleluya. Marehemu Reginald Mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lakini nilikuwa nawaza, nikasema kwa nini nisifanye hivyo? Kwa hiyo fikra, kwa hiyo unapowaza fikra zile zinasababisha matokeo makubwa. Kwa hiyo wewe unawaza kitu gani ambacho unaweza ukakifanya ambacho hakijatokea au kilikuwepo lakini ukaweza kuboresha. Kwa hiyo nataka unapotoka pia muombe Mungu akupe kuwa na mawazo na fikra ya kuweza kufanya mambo makubwa, ya kuleta mabadiliko. Kwamba labda nifanye nini? Usione kwamba M-Pesa imetokea au Tigo Pesa imetokea, kuna mtu aliwaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyinyi ambao mko kwenye IT sasa hivi mnaweza mkafanya maajabu, si ndivyo? Unaweza ukawaza tu kwamba nifanye nini. Kwa mfano wenzetu wanapotengeneza wanatengeneza vile antivirus, lakini kuna mtu ambaye aliwaza kutengeneza kirusi, alafu kuna mtu mwingine anawaza kutengeneza antikirusi. Sio shangazi yake, yani antivirus. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio anapata bwana anawaza hivyo tu kwamba nifanyeje. Kwa hiyo fikra na mawazo ndio na sababu ya kila kitu kinachotengenezwa kwa dunia nzima. Kompyuta tunaiona, kuna mtu aliwaza kila kitu. Kwa hiyo hata sisi bado tunaweza tukawaza. Tunaweza tukawaza tukafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya mwisho anasema fikra huleta magonjwa, na magonjwa mengi yanatokana na fikra. Na daktari mzuri ni yule anayeweza kutibu mgonjwa wa fikra. Na wanasema umasikini mbaya ni umasikini wa nini? Wa fikra. Kama wewe yani ni masikini wa fikra, huwezi hata kuwaza chochote, kuwaza maendeleo, kuwaza kufanya kitu fulani. Unaweza ukajikuta umeingia tu kwenye ukiwa mgonjwa wa fikra, ambao tunazungumzia magonjwa ya akili, ni ngumu sana. Unajua kumtibu kichaa ni kazi moja nzito sana. Yaani ukamchukua kichaa ukamtibu. Niliwapaga hadithi ya kichaa, daktari mmoja wa kichaa ambaye alijaribu kuwatibu vichaa. Kwa hiyo alipojaribu kuwatibu vichaa, akawaweka vichaa vyake, alafu akachora mlango wapi? Akachora mlango ubaoni, alafu akawaambia vichaa, nataka mlango ule pale muingie. Kwa hiyo akataka aone kama vichaa wako vizuri. Kwa hiyo vichaa wote wakaona mlango umechorwa pale, wote wakakimbia wapi? Kule mbele, wanasukumana kuingia kwenye mlango. Lakini alibaki kichaa moja kule nyuma anacheka. Ho, ho, ho. Hayo majinga, hi, hi, hi. Naona anawacheka. Daktari akasema haleluya, namshukuru Mungu, angalau kichaa moja amefanya nini? Kapona. Sasa kazi ilikuja pale ambapo alipomuuliza, ndugu yangu, wewe mbona hujaenda kule mbele? Akasema wale ni wajinga, ufunguo nimebaki nao mimi huku. Bwana asifiwe sana. Muulize mwenzako, umebaki na ufunguo au Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akasema nimebaki na ufunguo. Haleluya. Kwa hiyo angalia jinsi ilivyo ngumu kumtibu nani? Mgonjwa wa fikra. Lakini yuko daktari mmoja, yeye mgonjwa wake alitoroka udini. Alikuwa ni mgonjwa wa fikra hivyo hivyo. Akatoroka udini, akaenda akapanda kwenye mnara wa nini? Kwenye tanki la maji kule, kama ile la Dawasco pale. Si mnalifahamu pale? Akapanda pale juu, alafu akawa anawaambia watu, niruke nisiruke? Nauliza swali, niruke nisiruke? Kweli niruke nife huku chini? Yuko pale juu, ni kichaa, unajua ni kichaa. Anauliza niruke nisiruke? Wamama watasema aruke kweli? Nauliza swali, niruke nisiruke? Majibu mnayo. Wewe unauliza niko pale juu, niruke nisiruke? Nisiruke.
Haleluya. Sasa kadri waliposema usiruke, ndio kichaa anafanya nini? Anasogea mpaka hapo atani, sogea kichaa atani. Sasa mtu mmoja akapata akili, akasema jamaa na daktari wake, akakimbia moja kwa moja mpaka kwa daktari wake, akamwambia jamani, kule John anataka kuruka, anataka kufanya mambo yake. Daktari alipoona akasema okay, hakuna shida. Akavaa koti lake, akachukua kile cha kuweka kile cha kuweka hapa hivyo hivyo, akakiweka hapa. Haleluya. Akaenda na mkasi. Unajua akamwambiaje? Akamwambia bwana John, huna haja ya kuruka. Mimi haya mabomba ninayakata. Nikishakata haya mabomba, wewe utafanya nini? Utaanguka vizuri. Kwa hiyo wewe usiruke. Akamwambia daktari, usiakate mabomba, nateremka mwenyewe. Kwa hiyo akaona mabomba yakikatwa, kwa alijua akili yake jinsi inafanya kazi. Kwa hiyo ugonjwa wa fikra ni ugonjwa ambao ndio mgumu sana, lakini pia umaskini wa fikra ndio umaskini ambao ni hatari sana. Mwambie mwenzako uko na funguo. Haleluya. Sasa nazungumzia kwamba kanuni za kufanikiwa. Ya kwanza nimeshamaliza ni kuwa na maandalizi. Ya pili kuwaza. Lazima uwe na uwezo wa kufikiria kufanya mambo makubwa. Kazi yako ni kuwa na mawazo na maono makubwa. Kazi ya Mungu ni kuhakikisha kuwa maono ulionayo yanatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maono nayozungumzia yanaweza kuwa makubwa kuliko umri wako, kuliko elimu na uwezo wako wa kifedha. Na usikize, unapowaza kwamba wakati mwingine mawazo yako yanaweza kuwa ni makubwa kabisa,